Naweza kusema Waislamu wote wale ambao kwamba mlango wa bid'a wameubana sana, yani wa madhehebu ya kwanza hawataki chochote kipya, ama ni wale ambao kwamba mlango wa bid'a wameuachilia wakasema zipo zipi ambazo kwamba zitafikiana na sheria, wote grupu mbili wanafanya bid'a. Wote grupu mbili wanafanya bid'a, hata kama maneno yao yatakuwa yanakataa, lakini vitendo vyao vinafanya. Na nitatoa mifano. Mfano wa kwanza, kuna kitu kinaitwa kufungua hafalat kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Tuna harusi, basi tuanze na matayasara min Al-Qur'ani. Tuna hafla ya madrasa, tuna semina, tuna chochote kile kianzwe na nini? Kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Hili hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi Mtume alikuwa na maswahaba wenye sauti na wenye kujua kuisoma Qur'ani, lakini hakuna hata siku moja kuna harusi kwa mfano ya Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, Mtume amwitie Abu Musa al-Ash'ari amwambie njoo tufungulie kwa kusoma Qur'ani. Haijatokea hili. Wala hajaitwa Ubay ibn Ka'b, pamoja kwa yeye akraukum kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenye kuijua Qur'ani zaidi, lakini hakuna hata siku moja Mtume amemuita isome Qur'ani katika hafalati. Lakini linakubalika hata kwa hawa watu wa madhehebu ya kwanza ambao kwamba hawataki lolote jipya. Ni jipya hili alifanywa na Mtume wala masahaba, lakini wameikubali katika hafalati zao kwa somo Qur'ani. Bali limejuzishwa na al-Imam al-Albani. Rudi katika Silsilatul Huda wan Nur, kaseti ya 203, utapata Sheikh Albani anajuzisha kusoma Qur'ani mwanzo. Na vile vile Sheikh Fauzan katika mauka yake fatwa kwa namba 2912 anasema yafaa kusoma Qur'ani. Taib, hili halijafanywa jamani na Mtume, vipi lafaa? Ndipo pale ukamwona Sheikh Bakr Abu Zaid akalikataa, akasema hakuna, hili halifai, ni bid'a kwa sababu halijafanywa na Mtume. Sasa ikiwa kila jipya ambalo kwamba halijafanywa na Mtume walikataa, mbona walifanya? Tupo pamoja? Twende katika mfano wa pili. Kuna kitu kinaitwa dua khatmi al-Quran fi tarawih, dua ya kuhitimisha Qur'ani katika tarawih. Misikiti wanaosoma Qur'ani nzima katika tarawih, ikifika siku kama ni 27, ni 25, vovote vile kwa spidi watakao kwenda nayo, wakimaliza ile Qur'ani huwa kuna dua ya kuhitimisha. Hii haijafanywa na Mtume wala masahaba. Hii dua haijafanywa na Mtume wala masahaba. Imejuzishwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika Majmuu Fatawa au Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawwi'a. Imejuzishwa na Sheikh Saleh Al-Fauzan katika mauqi yake vile vile, iko taipata katika website yake. Mashekhe hawa wameijuzisha, wamesema inafaa. Inafaa vipi? Na hii ni jambo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anakuja Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema haifai, ni bid'a kuleta dua ya kuhitimisha ndani ya swala. Mimi pande mbili hizi hazinishangazi sana, zaidi ya pande ya tatu nitakayoitaja sasa. Ameshakuja Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wote ni maulama walotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu, na walioko Mwenyezi Mungu awape siha na afya. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akakaa kati na kati, akasema hili ni jambo jipya, halikufanywa na Mtume wala maswahaba, lakini mimi siwezi kuliita bid'a. Taibi, vipi siku zote jambo likiwa lipya waliita bid'a, mbona leo hili ni jipya huliiti bid'a? Kwa nini? Sikiza sababu aloitoa, sababu wallahi nzuri sana. Asema kwa sababu kuna ikhtilafu kati ya maulama katika jambo hili. Maulama nani? Al-Imam Sheikh Ibn Baz na Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Maadamu kuna khilafu, Ibn Baz amejuzisha na Albani amekataa, mimi siwezi kuliita hili jambo bid'a. Kwa nini? Kwa sababu akiliita bid'a ina maana Ibn Baz atakuwa ni mubtadi', watu watamuita ni mubtadi'. Maneno mazuri wallahi ya kusema sitoliita bid'a kwa sababu kuna ikhtilafu kati ya maulama. Lakini kwa nini mambo mengine ambayo kwamba yana ikhtilafu kati ya maulama wa upande wako na maulama wa upande wengine, kwa nini wawaita ni mubtadi'a? Ikiwa khilafu kati ya maulama inapelekea jambo lisiitwe nini bid'a, mbona mengine ama ni khilafu kati ya maulama wa upande wako peke yake?
Maulama wengine litaitwa ni bid'a. Tuwe makini jamani, lazima tuwe na insafu, tuwe na uadilifu katika dini. Mfano wa mwisho, wakati umeisha, kuna kitu kinaitwa musabaka wa Qur'ani. Musabaka wa Qur'ani haukufanywa na mtume wala na maswahaba, lakini umejuzishwa na baadhi ya maulama ambao kwamba hawataki jambo jipya, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen asema musabaka wa Qur'ani unafaa. Unafaa vipi na haukufanywa na mtume wala maswahaba? Si bid'a ni kila jambo ambalo kwamba halikufanywa na mtume na maswahaba? Si ni jambo ambalo kwamba haliko katika kitabu na sunna? Hili haliko, unafaa vipi? Sikiza sababu alizozitaja, sababu nzuri sana. Asema jambo la kwanza, kunapatikana taadhim ya Qur'ani katika vifua vya vijana. Yani wale vijana wanaiadhimisha Qur'ani na wanakuwa na hima ya kuhifadhi. Wallahi jambo zuri sana. Sababu ya pili, asema watu wanapata kukusanyika kutoka sehemu mbalimbali wakawa sehemu moja. Sababu nzuri. Sababu ya tatu, asema lazima kutapatikana mtu atasimama azungumzie fadhila ya Qur'ani. Jambo zuri. Tayib. Kwa hivyo watu kukusanyika, kupatikana taadhimu ya Qur'ani katika vifua vya watoto, kuhimizwa kuhifadhi Qur'ani na kutolewa mawaidha, hizi ndo sababu. Hujanipa aya wala hadithi. Siku zote jambo likiwa jipya wataka aya na hadithi. Imekuwaje sasa wataja sababu, wataja nataiji zake ama matunda yake ambayo kwamba ni mazuri? Sasa haya haya unayoyataja wewe huku ndo wanaoyataja wengine katika vikao vyao. Yani kwa mfano yule ambaye kwamba anaona kikao cha sera ya mtumi ama kama utakiita maulidi, ambaye kwamba aona chafaa, yuaja na sababu hizo hizo, yuwakwambia watu wakusanyika kutoka sehemu tofauti tofauti wapata kuonana. Kunapatikana taadhimu ya mtumi kule, sikupatikana taadhimu ya Qur'ani, huku kupatikana taadhimu ya mtumi. Ikiwa kule kunasimama mtu kuzungumzia Qur'ani, huku anasimama mtu kumzungumzia mtumi. Ikiwa kule kunatolewa mawaidha, huku vile vile kunatolewa mawaidha. Sasa sababu zile zile zinazopatikana huku zapatikana huku, lakini kwa nini hili, na yote mawili ni mapya, lakini kwa nini hili likawa litakubalika, hili likataliwe? Kwa hivyo kwa kutokuwa na taarifu moja ya bid'a, ndo maana hata wale watu wa upande mmoja wenye kuibana sana wakawa wanagongana wao kwa wao katika nini? Katika fatwa zao, ikawa jambo moja huyu atasema ni bid'a na huyu atasema sio bid'a. Namalizia, shika utakapo. Wataka upande wa kwanza shika, ambao kwamba wasema lolote jipya halifai. Wataka upande wa pili ambao kwamba umeweka mizani, likiwa lafikiana na sheria lafaa, ikiwa halifikiani halifai. Fata upande utakao, lakini kunibna man shi'ta waltazim adaba. Bas, fata upande utakao, uwe na adab na yule ambaye kwamba anakhtalifiana na wewe. Tumegombana.